Namna timu ya taifa ya wanaume ya hoki ya wachezaji watano kila upande ilianza kampeni yake ya kombe la dunia kwa ushindi wa magoli 6-1 dhidi ya Newzealand leo katika ukumbi wa hoki wa Oman mjini Muscat. Kwingineko, vikosi vya timu ya taifa ya hoki vya wanaume na wanawake vimeimarisha mazoezi kabla ya mashindano ya Afrika yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 23 mwezi Machi mjini Accra, Ghana.
Kikosi hicho chini ya uongozi wa kocha Mike Malungu kilitawala mchezo huo tangu mwanzoni na kuongoza mabao 3-1 kwenye kipindi cha kwanza. Kwenye kipindi cha pili, Moses Andemba aliongeza la nne kabla ya Richard Waganga na Moses Ademba kuongeza la tano na la sita mtawalia.
Kudos to the boys, big congratulations to the team, technical team and the boys doing duty, but we must not be comfortable. That's one game gone, we forget about it, on to the next and prepare the same way.
Kenya itacheza mechi yake ya mwisho ya makundi dhidi ya Australia kesho.
1 2, gone, pick, 1 2.
Kwingineko, vikosi vya timu ya taifa ya hoki vya wanaume na wanawake vimeimarisha mazoezi kabla ya mashindano ya Afrika yatakayoandaliwa kati ya tarehe 8 hadi tarehe 23 mjini Accra, Ghana. Kulingana na kocha wa timu ya wanawake Meshack Senge, vikosi hivyo vimejituma vilivyo mazoezini na vipo tayari kupeperusha bendera ya taifa.
Let's be humble. Let's be humble and want to be better than our tomorrow must be better than our today. So we must not be comfortable. We must not imagine that, yes, we made the team, so we are there. We are not anywhere near where we should be. There is a whole lot that we are able to do, but only if we roll up our sleeves and allow ourselves to make our hands muddy.